Hiyo ishu ya kushtukiwa kwamba Heche anataka kumwekea sumu Tundu Lissu imekuja kushtukiwa kipindi hicho, anaenda kumwona Heche kapewa pesa, wanataka kumwekea tu sumu nani?
Hebu sikizeni hawa wapumbavu wawili.
Tundu Lissu. Ndicho kilichopo, wamejipanga kumuua Tundu Lissu. Heche anataka kumuua Tundu Lissu. Sasa wewe mimi kama anabisha Heche asimame aseme.
Mimi sikubishi kwa sababu mwaka 2010 na ngapi Heche alitaka kumwekea sumu kupitia vijana wake Zitto pale lunch time. Lunch time. Aliokoa ile sumu ni binti mmoja anaitwa Juliana Shonza, yuko CCM sasa hivi.
Aliokoaje?
Aliokoa, alishtuka kwamba wameshaweka sumu, wanataka kumaliza Zitto. Heche huyo na genge lake. Hao watu wanamuona mtu mwema yule, aliweka sumu. Kwa hiyo mimi hata yeye unayosema anataka kwa sababu ya cheo. Heche kwa sababu ya cheo anataka Tanzania ipigane. Kwa sababu ya cheo anaweza kumwekea Lissu sumu.
Sasa Lissu, wewe ni mtu ambaye kwamba ni mwanasiasa mkongwe mwenye akili zako unazozijua we mwenyewe, ila kuna Watanzania wanakuamini, lakini kuwa makini, sio tunachonganisha, tunasema ukweli. Watu wanataka kukuwekea sumu lengo wa kumalize, lakini mimi nimpongeze Mbowe kwa kumtuma James Mbowe kuhakikisha chama kinarudi, ushanifahamu mikononi mwao. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi leo sina
Watanzania, umesikiza hawa wapumbavu wawili wametumwa na Samia Suluhu wakuje waharibu jina la Heche, deputy party leader wa Chadema. Hawa wapumbavu wawili hawa. Huu mpumbavu mwingine anasema sijui mwaka 2010 na ngapi sijui Heche alikuwa anataka kumwekea nani Mheshimiwa Tundu Lissu sumu kwa chakula mpaka akaokolewa na madamu fulani binti. Wewe bana, acheni ufala. Hiyo tactics yenu tunaijua. Hao wametumwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Wamelipwa pesa. Tena te pesa nzuri, si mbaya. Hiyo pesa ni nzuri, wamelipwa pesa mingi sana. Wakuje waharibu jina la Heche. Mimi namjua Heche, John Heche hana tabia kama huo. Nyi wapumbavu mmeshalipwa na watu wa CCM, viongozi wa CCM kuje hapa. Sasa ndio wakuje hapa wagonganishe watu wa Chadema, wagonganishe viongozi wa Chadema. Hatuwezi kubali bana, hatuwezi kubali. Hawa wapumbavu wawili mazee, hawa wapigwe mbao, wapigwe mbao. Watanzania, mimi nawauliza, hawa jamaa hamjui wanaishi wapi hawa wawili? Hawa wawili wanaishi wapi? Wanaishi wapi hawa wawili?